Tupiga na story tu namna ambavyo ameitizama klabu ya Simba jana, lakini pia Young Africans tumewatizama walivyocheza mchezo wao dhidi ya Coastal Union. Ricardo, uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri. Mama yake kama yote mpaka raha. Yes, no doubt. Tuko vizuri.
Momo, tumewaona Young Africans katika mchezo dhidi ya Coastal Union.
Yes.
Wametoka kumpigia mtu tano, watu wakafikiri tano tano zitaendelea, lakini mambo yalikuwa tofauti, goli 1-0 dhidi ya Coastal Union. Clement Mzize goli lake la kwanza kwenye NBC. Ukiachia matokeo, presha kubwa ilikuwa kwenye matukio, watu wanamlaumu mwamuzi ameshindwa kumaintain mchezo. Kulikuwa na kadi nyekundu, clip inayotambaa mtandaoni, clip ya Khalid Aucho akimpiga kipepsi Ibrahim Ajibu. Tafsiri nzima ya mchezo kwako ulikuwa ni mchezo namna gani, na kwa upande wa mwamuzi kuyabeba matukio ambayo watu wengi wanatafsiri kama ilikuwa ni matukio ya kadi nyekundu?
Kwanza nije kwa upande wa mwamuzi. Unajua mwamuzi asipompa adhabu mchezaji wako, maana yake anakukost wewe mwenyewe pia. Sio kwa cost wale wapinzani, hata hivyo. Kwa maana gani? Kwa sababu kuna kamati ya masaa 72 nafikiri bila shaka. Mwamuzi anapomuonya mchezaji kwenye kiwanja, maana yake anampunguzia adhabu kwenye kamati ya masaa 72. Mwamuzi asipomuonya mchezaji kwenye kiwanja, maana yake anamzidishia adhabu ya kwenye kamati ya masaa 72. Mfano, Khalid Aucho sangine angepewa kadi ya njano, maana yake kusingekuwa na haja ya kufungiwa tena. Kwa mfano, yaani kusingekuwa na haja ya kupelekwa kwenye kamati ya 72. Maana yake kama hakuonekanwa kwa kitendo alichokifanya, maana yake kama mwamuzi kama aidha kakiona au hajakiona, maana yake kwamba kamati ikifuatilia ikagundua na tatizo, kwa itamkosa sangine kwenye pesa mpaka na mechi baadhi kukosekana. Sasa nategemea wakati huo maamuzi yanafanyika katika nyakati gani. Unaweza ukafanya maamuzi ya kustopishwa sangine michezo mitatu, sangine mechi ambazo ni muhimu zaidi au ni ngumu zaidi. Na unaona umuhimu wa Khalid Aucho kwenye kikosi cha Yanga. Haimbwi, lakini yeye ndio muhimili. Ukitaka kuona kwamba Khalid Aucho ni muhimu, mchukue mweke pembeni, wapange wengine. Uwezingeli Aziz Ki utaona kama za baikoko tu. Lakini akiwepo Khalid Aucho, yani ndio kama father house. Ni mtu ambaye anayepambana na kwenda kutafuta riziki, wanaye wakasome, wakale nini. Baada hapo wanasifiwa wao. Mtoto na akili, kumbe kuna baba ndani ya nyumba ndio anafanya malengo yote hayo. Kuna maana maamuzi kuto kuiona ile faulo yake haimaanishi kwamba kwa wakati ule itakuwa kawanyima advantage Coastal Union. Shaba mzuri, lakini pia haikufanya kwamba ndio msipate matokeo. Wote mlikuwa mko sawa. Ila pia itakuja kuwanyima advantage klabu yake ya Young Africans Sports Club kama kamati ikitoa maamuzi yalikuwa sahihi. Tunafahamu mzuri. Kwa hiyo si jambo la kulalamikia sana kwamba hata kama maamuzi ingekuwa zamani kweli kwamba likipita limepita. Tumeona adhabu ngapi tumepewa hapa kwa maamuzi hakuziona, lakini kamati imeziona na maamuzi yametoka. Na tena kamati ilifanyaga maamuzi ambayo mpaka wale watu mpaka kwenye klabu imepata matatizo baada ya kukosa wale wachezaji wa muhimu, si ndio? Yes. Kwa hiyo kitu kama hicho. Mfano kama Chama, kuna foul alichezaga ile mechi ya mwisho kabisa, alimlukia mtu, maamuzi ya kuona. Ikaja kamati ya masaa 72 akafungiwa mechi hizo tatu. Kuna maana bado adhabu zinaendelea. Isipokuwa tu watu wanapendaga kwamba tukio linapotokea kwa wakati ule kwamba lazima lifanyike. Sometime hata wazungu wenyewe tunaona kuna matukio mpaka VAR ndio inasaidia. Maamuzi yaoni. Tunaona sometime maamuzi anaweza kutoka kadi nyekundu, tukiangalia VAR kumbe sio kadi nyekundu. Kuna muda maamuzi anasema anatoa kadi ya njano, tukiangalia VAR kumbe ni kadi nyekundu. Sasa VAR ya Tanzania ni kamati ya masaa 72 ndio VAR ya Tanzania. Maana yake kazi yake inakwenda kurejea picha za matukio yaliyopita. Kwa picha ikibaini kwamba hii tukio ni la makusudi, inakuwa ni la makusudi, na kampiga kiwiko, na si sheria katika mpira. Kwenye mpira hata mtu ukimfanya hivi bahati mbaya tu, si upo kwenye movement za kutafuta mpira hivi movement, ukamtampa konga bahati mbaya, ukamgusa usoni, hiyo ni kadi ya njano. Nategemea na mamgusa vipi. Lakini ukitumia hiki maana ni kadi nyekundu. Sasa kama kadi nyekundu imekosekana, maana yake itakugharimu kwenda kukosa mechi tatu za mbeleni. Kwa sababu tegemea mechi tatu za mbeleni timu yako inakutana na mechi aina gani? Yes.
Watu walitegemea tano zingeendelea baada ya kumkanda mtani, lakini mambo yalikuwa tofauti pale kwa ni goli moja kwa tabu kweli kweli la Clement Mzize. Unadhani Yanga waliingia kujiamini ama fatiki ilikuwa ndogo kutokana na kile walichokitoa katika mchezo wa dabi?
Unajua hadi dabi inakuwa kila mchezaji anajitoa kwa 100%, kwa asilimia 100. Na kwa bahati mbaya sisi miili yetu ya Kiafrika hii, mimi nakumbuka baada ya dabi ile nilikutana na Stefan nimemtaja wavuvi. Nikutana wapi? Pale juu kumbe waliruhusiwa pale.
Wakapumzike. Sasa kumbe baina ya Jumapili mpaka Jumatano si mbali eh. Nimekutana naye wavuvi. Tena mida ile kukutana naye ni mida kama saa 7 saa 8 huko usiku. Yupo wavuvi camp ana enjoy na zile 5G. Sheva mzuri eh. Yes. Sasa mchezaji mpira sasa mwili wake inategemea na game gani uliocheza. Kuna game wala haikufanyi mwili wako uchoke. Ila kuna game unatumika kuanzia akili mpaka mwili. Yanga ametoka kwenye kucheza dabi. Ile dabi ilikuwa ni mechi tough na ni ngumu. Isipokuwa imeonekana kama nyepesi kutokana na zile goli 5. Lakini hizo goli ziangalie ni goli ambazo ni kijasho na damu mpaka kufika hizo 5. Kwa hiyo miili yao kitimu au kibinadamu haiwezi kuwa imara 100% kama ilivyokuwa mechi iliyoisha. Na amefunga safari kutoka pale Dar mpaka kuelekea Tanga. Ndege nayo inachosha shehe. Ndege sometimes angani masaa mawili. Masaa mawili yao zakakaa angani masaa mawili. Kuna ile yumba yumba nini, kwa hiyo mpaka ukafika roho juu, yani roho mkononi mpaka unafika kwenye ardhi. Kufika mpaka pale mnakuwa na mazoezi mnarudi. Kwa hiyo mimi haiwezi kuwa sawa. Ila kuna wakati mwingine ligi ni marathon. Kwenye marathon maana yake sio kila game unaweza kupata ushindi ule ule. Sio kila game utacheza vizuri. Kuna game utavuna tu pointi 3. Basi muhimu kwamba mbio zako za ubingwa ziwe sehemu salama. Kwa ukiangalia Yanga wa maintain mchezo vizuri, Coastal waliwapa tough game, lakini mwisho wa siku walipata pointi 3. Na kwa ubaya ile shape yao ya Yanga inavyocheza haikupotea. Wamecheza vizuri. Ugumu tu kwamba hakukuwa na nafasi nyingi za kufunga magoli. Hiyo wapata goli moja, wapata pointi 3. Hii ndio kitu cha msingi katika football. Kwa sababu hii ni ubingwa. Hii hawaangalii mmefungana ngapi, mwisho wa siku nani atoke. Hii anaangalia alama 3. Alama 3 muhimu, atakiwa upate goli moja, usiruhusu goli. Basi mwisho wa siku kucheza vizuri, kucheza vizuri jambo la kawaida. Na sikwambia mtu kumfunga mtu goli nyingi sio jambo ambalo la kupanga kwamba leo nakwenda kumpiga mtu 100. Hata sisi tuchukuane hapa mablog hapa, wewe mimi toke hapa twende tukacheze na Yanga. Itategemea na hizo goli zitakazo kufungwa. Yaani sio kama atapanga watu atapiga 100, haiwezekani. Yaani itatokana na mchezo jinsi unavyozidi kwenda kiwanjani. The way unavyozidi kujipanga vizuri kiwanjani na mwenzio unavyozidi kufanya makosa ndio utaadhibiwa. Lakini mwenzio akiwa ipo imara zaidi, basi usitegemee kwamba kila game tano tano. Kuna game utashangaa, tunaona mfano na Namungo Yanga itakufunga KMC 5, JKT 5 na Namungo atakajua labda 10. Jioni dakika 88 huko. Chwa! Watu shikana mpaka mashati pale. Shona bwana, ndio football ipo namna hiyo. Muhimu pointi 3 sababu ni ligi.
Mzize mechi 8 anafunga bao lake la kwanza kwenye NBC, lakini alifanya vizuri sana kwenye mashindano ya kimataifa. Kwako unamzungumziaje Mzize, lakini pia unaiona safari yake kwa ukubwa namna gani?
Mimi kwanza kitu kimoja, unajua kwenye maisha unataka upate nafasi. Hii ndio jambo la msingi kabisa. Na kwa bahati nzuri nafasi ameipata. Ameipata kwa Nabi, pia kaja Gamondi pia nafasi anaipata. Sasa kichobaki ni yeye mwenyewe tena hapo. Sio wale makocha. Ubwa mdogo ana tatizo moja. Amekuwa kama muogo. Kama ananisikia vizuri atanielewa. Yaani leo mtamu, kesho mchungu. Mfano mwana hapa siku mbili tatu toka mechi ya Simba ka assist, juzi kafunga na Coast. Unatamani umuone sengine mechi inayofuata. Atakuwa na kiwango gani? Hatakuwa sio vile ambavyo ulivyomuona mechi mbili hizo zilizopita. Sasa kwa mchezaji ni kitu kibaya sana. Na hususan kwa umri wake yeye. Inasemekana kwa passport yake ya miaka 20 kwa passport. Sawa. Sasa kwa umri wake yeye wa passport miaka 20, ilitakiwa kila siku inavyozidi kwenda mbele performance yake iongezeke, kwa sababu mchezaji atakiwa rate yake ya performance kuanzia miaka 17 inatakiwa ipande mpaka miaka 29. Hiyo top kabisa. Alafu kuanzia 29 sasa pale kuna 30 inapungua. Umefahamu vizuri eh? Haipungui kwa sababu hajui mpira, kutokana na umri na nguvu kwa kile alichokifanya kuanzia miaka 10 nyuma. Sasa kiwa mchezaji wewe mdogo alafu performance yako ba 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 ba, hiyo inakuwa mushkil. Inakuwa changamoto, hautaweza kuimprove. Improvement maana kwamba anatakiwa kila msimu tuone rate yako inaongezeka. Mifano ipo, tukiangalia mfano kina Mbappe, kina nani, kina Haaland, ukiangalia walivyoanza na sasa hivi wanazidi kuenda kwa top player kwa sababu ya performance yao kuwa inaongezeka kila siku. Huwezi kuwa top player ikiwa leo mechi mbili unacheza vizuri zaidi, watu wanakufurahikia, unapa ushindi. Ya tatu mbwa, yani mbwa, yani ueleweke, utabiriki. Sasa kuna siku kwanza hii nafasi yako unaiona hiyo, akatokea mtu mwingine Akawa na performance bora kila siku, ikakupa nyakati ngumu. Kwenye selection mwalimu akaamua kwenda na strikers wawili, na kwenda na huyu na sababu yake mtu fulani, utakosa nafasi. Sasa wakati hapa kabla klabu haijawaza kwenda kutafuta mtu mwingine ambaye anahisi labda atakuwa muhimu, wewe unatakiwa uonyeshe mimi naweza. Unawezaje kuperform kila game kwa kiwango sio kile kile, tofauti tofauti kwa ubora maana yake. Kama hii utoa system, kwa mfano kama juzi katoa system mbili safi, Coast kaja kaipa timu ubingwa safi. Mechi inayofuata atakiwa assist na magoli safi. Hivyo yani nakwenda hivyo ifike kipindi kwamba watu tuzungumze kwamba katika yani kwamba Mzize katika mechi 10 kafunga mechi 9 ka assist. Ushafahamu mzuri? Sio kwamba mechi 8 zote za NBC unafunga goli moja moja tena na Coast. Jifikirie mechi ngapi umeanza kafunga goli moja, maana inakuwa tena unatutia mashabiki ni striker ambaye unayeanza na mwalimu amekuamini. Kwa hiyo msingi aboreshe kiwango chake, umri bado ni mdogo, anatakiwa ajitahidi performance yake iongezeke kila siku iwe yenye ubora mpaka awe top player kabisa, sio mtu ambaye wa kubabaisha.
Simba Sports jana katika uwanja wao nyumbani.